Imam Ahmad ibn Hanbal yasema hakika miziki, hakika alghina yumbitu nifaqu fil qalbi. Siku zote tambua kwamba miziki inaotesha unafiki katika moyo. Haiwezekani ukasikiliza miziki alafu moyo ukawa unamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema Mtume, idha salahat, pindi kikitangamaa kipande hicho, salaha aljasadu kullu, tambua kwamba mwili mzima unatangamaa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na pindi kikiharibika basi mwili mzima unaharibika. Ala wa hiya alqalbu, tambua kwamba nao ni moyo. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Nu'man ibn Bashir. Ayuha almuslim, ayuha almuslim, al-maut la yantadhiru istiqamataka, tambua kwamba mauti la yantadhiru istiqamataka, mauti siku zote haiwezi ikasubiria istiqama yako, msimamo wako katika dini, kwamba eti mpaka usimame sawa sawa katika dini ndipo ufe. La, istaqim wantadhir almauta, simama katika dini, subiria mauti. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu, kwani mtume anasema ma min qalbin, hakuna moyo wowote, illa wa huwa baina usbu'aini, isipokuwa moyo huo si moyo wangu si wa kwako, isipokuwa uko baina ya vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Min asabi' rabbil alamin, katika vidole vya Allah Mola wa ulimwengu wote. In shaa an yuqimahu aqama, Allah akitaka moyo wako usimame katika dini anausimamisha. Wa in shaa an yuzighahu azagha, na Allah akitaka moyo wako upondoke uache njia sawa, unaacha njia sawa. Suala la msingi ni kuomba mwisho mwema. Simama katika njia ya sawa pasina kutazama watu. Tumuombe Allah tujalie mwisho mwema. Kadhalika waliokuwa wagonjwa, Rabbi ondoshe maradhi. Wale wenye mitihani katika mambo yao wafanyie wepesi.
Endelea kusikiliza Manhaj Online Radio.
Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.